Well, natumaini mambo yako yanakwenda fresh kabisa. It's another beautiful day ya tarehe 21 ya mwezi wa saba, siku tulivu na ni siku ya mapumziko bila shaka. Eid Mubaraka kwenu ninyi nyote. Of course niko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha ama kukufahamisha vile vitu ambavyo vimetrend and kitu ambacho kimemake headline sana huko Instagram zaidi kupitia page yake Harmonize usiku wa jana bana. Alimuomba msamaha Sara kwa njia tofauti ambayo hakuna mtu ambaye aliwahi kufikiria kama Harmonize anaweza akafanya hiki kitu. Japokuwa Harmonize ni miongoni mwa watu ambao huwa wanapendaga sana kufikisha ujumbe wao kwa watu kwa kutumia nyimbo, kwa sababu tumeona hata ishu yake na Kajala na mambo mengine kama hayo, huwa anatumia nyimbo. Hata alivyokuwa na Wolper alimwimbia, lakini kwa Sara pia ameamua kumwimbia kwa njia ya kumwomba msamaha, akijishusha kabisa na kunyenyekea na kuamini kwamba hakika yule ndo alikuwa wake peke yake na yule ndiye aliandaliwa kwa ajili yake, kwa sababu aliweza kudumu naye miaka 4. Unaona, miaka 3 ya ndoa kama sikosei, mwaka mmoja ulikuwa wa mahusiano bila shaka. Kwa hiyo anajuta na amekiri kwamba yeye mwenyewe ndio alizingua mara tu baada ya kumtambulisha mtoto wake au mara baada ya kumpokea mtoto wake, baada ya yani, kwa vile ambavyo issue nzima ilivyotokea, kwa sababu unafahamu yule mtoto ni muda mrefu sana yeye baba amepata kuwa naye ama amepata kufahamu ama kuikubali damu yake mtoto tayari akiwa na mwaka mmoja, jambo ambalo Sara alikuwa analipinga na hakuelewa kabisa hata sababu ambazo alimpatia Harmonize, na hatimaye kutupostia yale majibu ya DNA kusema kwamba ni negative, huyu si mtoto wa Harmonize. Harmonize amepigilia misumari hapo hata kupitia wimbo wake na katika maneno yake ambayo ameandika kwenye caption yanayoambatana na huo wimbo kwamba hiyo ndo sababu kubwa sana ambayo ilimfanya Sara aweze kuachana naye. Kwa upande mwingine, kabla sijazungumzia kitu ambacho amekiandika na wimbo unahusu nini na watu wamezungumziaje kuhusu wimbo, Sara mwenyewe alishawahi kutuambia kabisa sababu kubwa yeye kutoka kwenye mahusiano ni sawa, inaweza ikawa ni mtoto, lakini pia zile cheating. Harmonize alimzungumzia hata kwa habari ya Kajala. Sara alipata kumzungumzia hata kwa habari ya Kajala, alikuwa anasikia issue zake na alikuwa akimuuliza mara nyingi, alikuwa anasema huyu ni mshikaji wangu, ni mtu ambaye tunasapotiana wala hatuko kwenye mahusiano. Sara na Harmonize kama wanakumbuka waliachana mwaka jana mwishoni mwishoni hivi kwenye miezi ya 12 11, na hakukaa sana mwanzoni mwa mwaka huu akaanza mahusiano na Kajala. Hakuweza hata kukaa sana, jambo ambalo liliwapa watu sana mashaka na kusema kwamba huenda Sara pia sababu ya kusalitiwa ndio iliyomfanya aweze kutoka kwenye mahusiano. Lakini pia Harmonize alizungumza hata kwenye ule wimbo wake aliyomwimbia Kajala mara tu baada ya yote kutokea, alizungumza kwa habari ya kwamba Kajala alimfanya aweze kuachana na mke wake. Kwa hiyo hizo zote ni sababu, lakini hapa ameweza tu kuzungumzia mtoto. Anyway, ngoja nikujuze kitu ambacho amekiandika kupitia caption yake na wimbo huu hapo wa Sorry ambao ameimba katika maadhi ya kupendeza sana, huku wengi wakimsifia sana kwa sababu ni miondoko ya nyimbo za mbele. Unajua amefanya live live kabisa, kitu kimetulia kiasi cha kwamba mtu akisikiliza hivi inakuwa ni na vile na yale maneno ambayo ameyaimba so touching, so emotion, alafu ni katika hali ya utulivu hata mazingira. Kwa hiyo hakika mtu akisikiliza, hata Sara akiona anaweza akamsamehe tu kutokana na mazingira ya wimbo, maneno ya wimbo na vitu vingine kama hivyo. Ameandika hivi: "Sorry, sorry, sorry," akaweka vimoji vya kusikitika, then akaendelea kusema, "I am sorry in the only word I can use to the one of beautiful woman aliyenipatia miaka 4 ya maisha yake, nami nikampatia minne yangu. Tulipitia mengi, ila itoshe kusema nilizingua sana mpaka Mungu alipoamua kuniletea mtoto wangu wa kwanza Zuu Konde, na ndo ikawa mwisho wa safari yetu ya pamoja. Yes, kuteleza kunatokea na muungwana huomba radhi, ila ningeonekana mjinga zaidi ningeendelea kumficha mtoto wangu. Love and respect and this one is for you." Akaendelea kuandika, "In my next album my people run it up, link on my bio." Kwa hiyo akaandika hivyo. Sijui kama ni wimbo ambao atautoa au ni miongoni mwa nyimbo ambazo zitapatikana kwenye albamu yake, kwa sababu hapo ametupa tu kionjo cha huo wimbo. Bila shaka huu sio kwamba ni full song, hapana. Ni wimbo tu ambao ni kama ametupa kionjo kwamba utapatikana kwenye albamu yake, huenda au labda anaweza akauachia peke yake kabla ya kutoa album, lakini nao pia utakuwa kwenye ndani ya albamu yake. Lakini ni wimbo ambao ni special kabisa kwa Sara, ni dedication kwa Sara, akiamini kwamba yeye ndiye mwanamke ambaye alimpatia miaka 4 ya maisha yake, naye pia akampatia miaka 4, kwa maana ya kwamba walipitia vitu vingi sana, lakini amekiri kwamba yeye kazingua. Watu wengi sana wamempongeza.
Kwa sababu ameonyesha ile hali ya kujishusha. Ni ngumu sana kwa wanaume wengi sana kuombaga msamaha, hata kama walikuwa wamezingua wao mara nyingi sana hawapendagi kuonekana kwamba wao ni wakosaji, ila mwanamke mara yani tuseme ni yani mara kadha wa kadha huwa hata kama kosa sio lake huwa anakubali tu. Sorry kwa mwanamke imekaa mdomoni sana. Ni wanawake wachache sana ambao huwa ni wagumu kusema neno kuomba msamaha, lakini kwa wanaume ni wagumu completely, yani asilimia kubwa. Kwa hiyo kitendo cha yeye kujishusha, mbali na ustaa wake, mbali na pesa zake, mbali na kila kitu, ameonyesha ungwana na kukiri makosa yake. Ina maana hata kama okay Sara asiporudi, lakini amini kwamba yeye amekiri makosa yake kwamba ndiye aliyezingua katika hayo yote. Lakini kitendo cha mtu kuomba msamaha, jua kwamba yani umeshaiona thamani yake. Unajua thamani ya mtu huwa inaonekana pale mtu anapoondoka, na ndio kitu hiki ambacho amekipata, kwa sababu amepigika sana kwanza, yani amepigika sana katika safari yake mara tu baada ya kuachana na Sara, kwa sababu hata Kajala hakuweza kudumu naye na yaliyotokea yalitokea na mambo mengine kama hayo. Ye mwenyewe anakuambia yote yaliyotokea hayawezi akasababisha yeye asiwaheshimu wanawake wote ambao walipita nao kwenye mahusiano. Kuna siku alimtaja Wolper, lakini akaja akamtaja Kajala, akaja akamtaja na Sara. Kwa hiyo anaamini kwamba hizi ni sehemu zote za maisha ambazo unaweza kupitia katika mahusiano na mambo mengine kama hayo. Ngoja nikupitishe kwenye comment za watu ili uweze kuona watu ni namna gani wamekubaliana na Harmonize ama wamempongeza Harmonize kwa roho yake ya kujishusha na namna ambavyo wimbo wake pia ulivyo. Huyu hapa alicomment ambaye ni Ray C, aliweka vimoji vya kupiga makofi, kaweka vimoji vya maiki na vingi vingi sana hapa vya mziki, akimaanisha kwamba amekubaliana na hilo ama amempongeza, amefanya kitu kizuri Hamo. Lakini kuna hapa anasema Konde Boy hana baya na mtu, safi sana. Kuna huyu hapa Mkonde Simba aliandika alimwambia we fala ni unaimba du, yani katika hali ya kumsifia kwamba anamwambia unaimba sana. Mwingine hapa huyu hapa ni Sky akaandika kali sana mzee. Huyu hapa akasema we Makonde una balaa sana walai. Watu wengi sana hapa wamepata kumsifia. Huyu ni Msigarabi alafu yani amemwambia kwamba una balaa sana, ni so touching, kwa maana kwamba naye pia ameukubali wimbo wake namna ambavyo nimekwambia huu wimbo ni maadhi ya kipekee sana, ameimba live tofauti na zile nyingine. Yani hii hapa ni ameimba live na ni ufukweni, alafu naona kabisa musician wamekaa, yani ni dedication kwa Sara, ambapo akitazama tu yeye mwenyewe kuna kitu ambacho kitamuingia. Kwanza hisia, the way alivyoimba, mavazi, location na mambo yote ambayo yamefanyika ni so touching. Wengi sana wamependa maneno ya wimbo, lakini pia hata vile alivyofanya wimbo wake. Kuna huyu hapa alicomment akasema kwamba alicomment akasema this song, huyu hapa akasema so touching, lakini mwingine akasema guys Harmonize in the world Tanzania I agree now. Huyu hapa akasema huyu mbwa anaimba bana, yani mtu anasifia lakini anaachia tu hapo hapo. Anyway, huyu hapa anasema kwamba tumesha kuchoka kiki zako wewe tulia. Wengine wanahisi kwamba ni kiki. Mwingine akaandika team WCB mwambieni bosi wenu naye aimbe sauti ya juu hiyo kama Hadija Nyaboga. Yaani anamaanisha kwamba bosi wa WCB Diamond, kwa maana kwamba hawezi labda kwenda pichi za juu au sijui ni kitu gani alichokimaanisha, kwa sababu Harmonize kijaribu kusikia katika hiyo nyimbo yake kuna sehemu fulani hivi ambayo amepanda kiasi kwamba da, unajua kabisa kwenye issue za kuimba mtu akienda ile pitch ya juu ndo inakuwaga mtu anaonekana da ni bonge moja la mtu, na ni wachache sana ambao wanaweza kufanya hiko kitu. Sasa Harmonize hapo ameweza kuonyesha huo utaalam, na ndo maana wanamwambia yule aweze kuenda hivyo kama ataweza. Lakini mwingine hapa alicomment akasema da, huyu ndo Harmonize sasa. Mwingine alicomment akasema kwamba panya unajipya, kichwa kinapata moto, unatafuta pa kutokea. Mwingine akasema ujue unatuchanganya, hiyo nyimbo kwenye bio hatuioni. Watu wanashindwa kufahamu kwamba hiyo ni sio kwamba imeshatoka, yani sio kwamba ameiachia, ni kwamba ni kama kionjo tu katika miongoni mwa nyimbo ambazo zitapatikana kwenye albamu yake. Anaweza akaiachia kabla ya album ama inaweza ikapatikana mule, yani atakapo release albamu yake. Ni kionjo tu kumaanisha kwamba upo wimbo ambao ni dedication kwa Sara, na ameamua tu kuachia hapo ili Sara aweze kujua kwamba kuna wimbo kwa ajili yake na mambo mengine kama hayo. Huyu hapa akacomment akasema yo yo, very emotional song filled with the love and care, beautiful beautiful song, well done bro, you really put some father's emotion there, I could feel it, great performance buddy. Akamalizia hivyo.
Huyu hapa kaandika akamwambia Sara, "This is your husband saying sorry you to come back to him." Mwingine akamwambia baba, umetisha, hii ndio maana halisi ya msanii na sio mwanamuziki, no need na playback, pure verse. Wengi sana wameappreciate namna ambavyo ameimba live kuliko vile ambavyo anafanyaga playback, yani kwamba tayari ameshaingiza sauti studio na zimeshafanyiwa filter kule I mean, wamesha modify vitu vingi sana, kwa hiyo kikija kutokea kule wanakuwa watu wengi sana hawaipate, yani hawaifeel radha muziki tofauti na live. Kwa watu wengi sana wamempongeza the way alivyoandika kwamba ni pure music, no need playback na vitu vingine kama hivyo. Huyu hapa alicomment hapa akasema mbona kama dedication kwa Sara. Huyu hapa anasema nchi ilikuwa inasubiria mwanamuziki muda mrefu, hakika imempata. Huyu hapa alicomment akasema kwani kuna msanii mwingine zaidi ya Harmonize? Sasa comment nyingi sana watu wakijaribu kumsifia. Huyu hapa anasema jamani, Sara kaombwa msamaha. Unaona, lakini huyu hapa akasema this is the reason na kupenda Harmonize, your humbleness is what made me choose you for all the years. Huyu hapa akasema nimezidi kukupenda, kama ilikuwa 100% nao ni zaidi ya hapo, na mambo mengine kama hayo. Comment ni nyingi sana, comment ni nyingi sana. Huyu hapa anasema ndo raha ya kuwa msanii, unakosa unaimba, uwe unasamehewa, unaendelea tena kisirisiri, ila ni hii ni kesi na mambo mengine mengi sana aliyoyaandika hapo. Wengine wanamwambia kwamba ni kiki na ishu nyingine kama hizo, lakini huwezi kujua, labda amedhamiria. Lakini pia hata ukienda kwenye Insta story yake Harmonize pia ameposti hiko kitu, lakini pia nimeona screenshot amerepost ya Harmonize ya Korede Bello, amempongeza sana Harmonize kwa huu wimbo, alimwambia "This sound beautiful bro", yani alimpongeza akamwambia hii sauti ni nzuri. Alafu pia Harmonize naye akareply pale kwa kumshukuru, lakini akamwambia Korede Bello kwamba aweze kufanya nyimbo na Hamisa na mambo mengine kama unafahamu, Hamisa Mobetto yuko kule nchini Nigeria, naye pia aliweza kutupostia video na picha kadha wa kadha akiwa na Korede Bello pamoja na Peter wa P Square. Kwa bila shaka ameenda kule kwa ajili ya kazi, na unafahamu Harmonize naye ni miongoni mwa watu ambao walimpongeza sana sana Hamisa Mobetto mara tu baada ya kuitendea kazi passion yake ama ndoto zake za kuwa mwanamuziki, na ndio maana hapa anajaribu kuzungumza kwa habari ya kwamba anajaribu kumwomba huyu Korede Bello aweze kufanya wimbo na Hamisa na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ni miongoni mwa story ambayo ipo na inaendelea kutrend. Harmonize ameweza kufanya wimbo kwa ajili ya Sara akiamini kwamba labda kupitia hilo Sara anaweza akarudi. Na hii kuomba msamaha kwa Sara haikuanza leo wala jana. Tangu Harmonize alivyokorofishana na Kajala, watu wengi sana walikuwa wanamshauri Hamo aweze kurudi kwa Sara kwa sababu yeye ndiye mwanamke ambaye alimvumilia katika vingi sana. Lakini Harmonize pia alionekana kujutia katika yote, ila hakuwa na jinsi. Kwa ameona ni vema labda kumtolea wimbo ambao utakuwa ni maalum kwa ajili yake, ni dedication kwake Sara, kwamba even atakapousikia labda ameambiwa sana, labda kwa simu, labda amemblock, hawezi kufikisha ujumbe kwa njia yoyote ile, labda hii ndo ameona itapendeza zaidi na itasaidia. Anyway, mtazamo wako ni upi mara tu baada ya Harmonize kufanya hili jambo? Drop comment yako na tutapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikuta.